Awali ya yote, kabla hatujaanza kiundani kuzungumzia bahati nasibu ya Green Card Lottery au Diversity Visa Lottery, inabidi tujue green card ni kitu gani. Hiyo kadi inakuwaje kuwaje na kwa nini inaitwa green? Sasa kwa wale ambao mfahamu, katika kila nchi kuna hatua mojawapo ya mtu anakuwa mkazi wa kudumu, yani permanent resident wa nchi anayoishi. Ile hadhi kwa Marekani waliita green card kwa sababu kadi yenyewe ina rangi ya kijani, ndio maana wakaita official nickname ya green card. Kwa maana hiyo, mtu akisema mimi nina green card, ujue kwamba mtu huyo ni permanent resident wa nchi ya Marekani. Maana yake ni nini? Mtu huyo hana haja tena ya kuingia Marekani kwa kuomba visa. Mara baada ya kupata ukazi wa kudumu wa Marekani, unakuwa unakaribiana na raia wa Marekani kwa mambo mengi, isipokuwa vitu vichache ndivyo unavyotofautiana naye. Kwa mfano, nilivyozungumza, ukiwa unaingia Marekani hutoenda kuomba visa. Kwenye foleni ya kuingia pale Marekani, uwanja wa ndege, kuna sehemu wamesema ni raia wa Marekani, raia wa Canada pamoja na green card holders wanakuwa na mstari wao tofauti na watu ambao tunaita ni visitors wanakuja Marekani. Lakini tofauti nyingine au kitu cha msingi kingine ni kwamba utakapokuwa na green card, maana yake wewe huna haja ya kuomba kibali kingine cha kufanya kazi Marekani. Huna haja ya kuomba kibali kingine cha kuishi Marekani. Hiyo ni tofauti na mtu kwa mfano akienda Marekani kama mwanafunzi, maana yake yule mtu atakuwa kufanya kazi masaa 20 kwa wiki katika eneo la chuo kipindi chuo kimefunguliwa, na chuo kikifungwa mtu huyo anaruhusiwa kufanya kazi masaa 40. Lakini wewe ukiwa na green card, maana yake unaruhusiwa kufanya kazi masaa 24 kwa siku kama unaweza, ni nguvu yako tu. Ukiwa mwanafunzi utakuwa unalazimika kuwepo katika eneo la chuo katika mji au jimbo unaloishi lile pale. Lakini mtu wa green card ana uwezo wa kuondoka jimbo moja akaenda jimbo lingine akaendelea kufanya maisha. Anaweza kufanya kazi masaa mengi anayoyataka. Anaweza kufanya kazi kwa mwajiri yote yule pale ambaye anataka kwenda kuomba kazi. Changamoto kubwa itakuja kwenye masuala tu utafuta kazi za serikali kuu, yani federal government. Ndio kuna masharti mengi ya uraia, kuwa raia wa Marekani, lakini ni kwamba unakuwa na ule uhuru wa kutosha. Kwa sio lazima na sio kila mtu mwenye green card basi anakubali kuwa raia wa Marekani. Wengi wanakuwa na green card lakini anabaki na green card yake ile ile. Kila baada ya miaka 10 ile kadi ina expire, una renew. Ni kama vile tu passport iki expire una renew, lakini haina maana kwamba iki expire na green card yako ime expire, yani wewe kama wewe ile hadhi yako ime expire. Hapana. Kwa hiyo kwa kujua hicho, unapokwenda katika nchi kama Marekani lazima uangalie, je, nitaishi maisha gani? Kwa hiyo hadhi kubwa ambayo watu wengi wanatafutia, nasema bwana, mimi nataka kuwa permanent resident, nataka kuwa green card holder. Ila kwa lugha ya mtaani nasema bwana, mimi sina makaratasi bwana, sina papers, wakimaanisha kwamba mtu hana green card au hajafikia katika level ya kuwa raia wa Marekani. Kwa kujua tu kwa haraka haraka green card ni nini, huo ni ushawishi wa kwanza wa wewe kama unataka kwenda Marekani, iwe ni kwa wanafunzi, iwe ni kwa njia ya kwenda kutembea, iwe ni njia ya kutafuta kazi, iwe ni njia yote ile pale. Kama unataka kuishi kule moja kwa moja, lazima uangalie jinsi gani ya kuja kuwa mkazi wa kudumu na baadaye kama utapenda kuwa raia wa Marekani.